Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Vitenge, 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 vitenge.
Hapa vitenge vitenge hakuna.
Bwana, niliona ulipewa hela hivi na serikali hivi. Niliona.
Na wewe nimeona ulikuwa unachukua zako kinyele, ukapiga left right, alafu ukaona zidaka tu. Nikasema bwana asinialike na mimi.
Bwana, kwanza nikuulize swali.
Ya.
Wewe unaishi Dar, unaishi Morogoro?
Bwana mimi naishi Morogoro, lakini Dar es Salaam Tanzania ndio mipango yote iko mjini.
Uko hapa hapa.
Ya.
Bwana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Sasa hivi unapigana upigani?
Bwana kupigana nitapigana mpaka miaka 70 kama ndo naacha kupigana.
Pambana.
Asante.
Bwana, inakuwaje Mandonga?
Bwana poa ndugu zangu.
Naona uko vizuri kabisa.
Yaani niko poa kabisa mwanangu.
Si ndio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kali yenu familia yako kabisa, naona umekuja kwenye jambo lake.
Yaani sio la kuuliza. Yaani ukimwona Mandonga mtu kazi, basi ujue kwenye shughuli ya mkali Mandonga lazima awakilishe na lazima afike. Ya kwa uwezo wa Mungu.
Sasa ndio. Kwa taarifa ambazo nilizipata, wewe ndio mshauri mkuu wa kumfanya mkali wenu kuingia kwenye masuala ya mapigano.
Yaani mdogo mimi hapa Karim Mandonga mtu kazi nilishawishika na Iron Mike Tyson. Alishawishi kuingia kwenye mchezo wa ngumi. Na mimi vile vile Tanzania hapa katika hamasa zangu nikamshawishi mdogo wangu mkali, baada ya kutoka kwenye comedy yake kuipeleka kwenye ngumi, nimemshawishi na ameweza kuimudu. Na hivi Mungu akipenda, yani mwezi unaokuja hapa kesho kutwa tarehe 20, maajabu ataonyesha, watu wengi watashangaa.
Bana.
Mkali kutoka comedy mpaka ngumi kukamilika, wengi watasuka.
Si ndio?
Yeah.
Sema kitu kwa ndugu yako pia, kwa sababu sasa hivi inaonekana amekuwa serious. Vipi ikitokea siku kuna mpambano umeandaliwa kati yako na mkali wenu sasa?
Kati yangu mimi na mkali itakuwa ni ngumu kwa sababu gani? Tukiacha kupendana tu, ngumi hazinaga undugu. Ila weight ya mkali na weight yangu mimi weight yangu kubwa. Wewe unaionaje kwanza body yenyewe?
Hatari.
Mimi na kilo nyingi. Mimi nacheza cruiser weight ambao ukitoka heavyweight chini yake unanipata mimi.
Ndio.
Maana mimi nilikuwa napigana middleweight.
Sawa sawa.
Umeshaelewa? Ambao mkali middleweight peke yake hajafikia kilo 76.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mkali anachezea uzito wake na Mungu ampe nguvu aendelee kutawala kwa uzito wake. Mimi sasa nimetoka katika middleweight. Nimeingia katika cruiserweight. Mimi bingwa wa Afrika Mashariki na Kati na ubingwa wa PST.
Sawa sawa. Sahihi, haipingwi. Si ndio? Sawa, Mandonga, nikutoe pia kwenye masuala ya mkali na upiganaji. Uzuri ni support mkubwa na masuala ya burudani pia. Nakumbuka sio kuthibitisha hivyo, na kuna video zako ambazo ulionekana ukiimba nyimbo ambazo kwa ukizikubali. Msanii yule amepiga show nje Afrika, London huko amefanya vizuri sana. Watu wengi wamekuwa wakisupport kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu pia ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania msanii kwenda kuwakilisha. Nataka maoni yako ukiwa kama mpiganaji kwa jambo ambalo limetokea.
Wanasema kauli moja hivi. Wanasema kama hujui, yaani kama uelewi ndio ushaanza kuelewa, na kama hujui ndio umeshajua. Mimi siongeage majungu. Msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye mimi nampenda maishani. Yaani kabla ya mimi sijapata jina, namjua Diamond kutoka kipindi anaimba nyimbo nenda kamwambie jinsi ninavyompenda. Kwa hiyo mimi nilimpenda Diamond moja kwa moja. Na Diamond ghafla tu akawa shabiki wangu kwenye mchezo wa ngumi. Mpaka siku tumekutana uso kwa uso. Mimi shabiki wa Diamond, Diamond shabiki wa mimi. Kwa hiyo mimi kwa furaha alifanya kwa jana, si juzi, ilikuwa jana.
Jana na leo anapiga Manchester huko huko.
Naamini pamechafuka, sio poa. Wengi wanaweka vizuizi wakwambia sio Diamond, sio Diamond, sio Diamond, ni majungu. Yaani Mungu akishakuwekea wakati sahihi, Mungu akishakuwekea wakati wa kuelewa, utaelewa tu.
Sasa
Yaani kama hujui ndio unajua, na kama umeelewa ndio, kama hujaelewa ndio ushaanza kuelewa. Kwa sababu Diamond nadhani watu wanasemaga kwa wazungu wanakwambia Kiingereza sijui left right, amnaga right wa left, kushoto kulia, na wameenda.
ndio.
Yaani anasema toka mtu kazi kama mimi, kwa nini simkubali Diamond Platnumz?
Sasa
Mimi namkubali kwa fani yake, namkubali kwa idea yake, Mungu ampe nafasi afike mbali. Yeah.
zimeonekana video za kina Dubai wanasema kwamba ile social yake ni wa Nigeria na nini. Kwa nini hatusupport vya kwetu vilikuwa vinafanya vizuri Mandonga?
Wanasema kawaida iko vipi unajua? Upenda roho kula nyama mbichi. Umeelewa bwana? Kama upenda roho kula nyama mbichi, usimuone mwingine anakula majani ujue roho yake imependa kula majani. Kwa hiyo mimi hapa kama mimi Mandonga mtu kazi, mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwingine alomjaji Diamond kwa vibaya, siwezi kushangaa. Wote hawezi ku appreciate.
Ndio.
Wote hawezi kukubali.
Ndio.
Usifikiri wewe mwandishi wa habari Ukajua kila mtu anapenda kazi yako ya uandishi wa habari. Mwingine mwandishi wa habari analeta kazi ya ukuda. Unaelewa? Kipindi hiyo na kazi ya ukuda ndio kazi inamuendeshea maisha yake, ndio anafanya mipango yake kwa sababu ya kazi hiyo. Je, wewe kazi yako itakuwa ya nani? Unafiki au umbea? Kama mwenzio anafanya kazi ya ukuda, wewe unafanya kazi gani? Ya umbea au ya ukuda? Kwa hiyo kuna vitu fulani katika maisha kila mtu anapambana, usikate tamaa kwenye safari. Ndio maana nawaambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ndio maana Mandonga Mtu Kazi na slogan yangu kwenye mchezo wa ngumi, ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu watu ukipigwa wanataka unyong'onyee, ukimpiga mtu anataka ufly.
Ndio.
Hata mimi ukinipiga mimi na fly, nikikupiga mimi na fly. Kwa hiyo washabiki wangu wameniambia Mandonga, tuko na wewe mpaka ufie ulingoni.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ajili gani? Kwa maana upendo wao umeelekea hapo. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz mimi ni muappreciate, nimemkubali Simba baba Dangote aendelee kukimbiza mpaka ulimwengu ustuke.
Sasa project yako inaendeleaje pia?
Yeah.
Zanzibar ulitisha sana. Tunatamani kuona baadhi ya mikoa mingine. Sijui utaratibu upoje Mandonga?
Mwenyezi Mungu akipenda sakata hii inaleta Dar es Salaam ndani ya jiji hapa. Wanasema kama nilivyokuambia, Dar es Salaam ndo Tanzania. Ukitaja Tanzania huwezi kuniambia Morogoro, Dodoma, Singida. Tanzania, Dar es Salaam. Mandonga Mtu Kazi na kuja na slogan nyingine tarehe 16 mwezi wa 7 ndani ya Dar es Salaam hii. Wana Dar es Salaam wasubirie kizarazara Kenyala Pembe cha Mandonga Mtu Kazi. Na kuja na slogan mpya na nakuja na mfumo mwinginewe. Waangalie burudani.
Ndio.
Yeah.
Asi Mandonga, tukakate keki ndugu yangu.
Eh bwana, pamoja sana ndugu zangu wa Tanzania, mnaoniangalia hapa kwa waandishi wa habari, kwa media tofauti. Leo siku yetu ya kuzaliwa. Leo tunampongeza mdogo wetu mkali, mkali wetu, sio mkali wao, ni mkali wetu. Kwa hiyo leo tuna fly, tuna enjoy, tunaenda kukata keki sasa. Eh bwana, kama ulikaa mbali usikae mbali, sogea hapa. Eh bwana, hii Tabata wanasema wapi Mikasa eh?
Sasa
Eh bwana, Mikasa leo tunakula keki, tuna enjoy vyakula vya buffet kama vyote.
sasa nimekumbuka kitu Mandonga hapa kwenye masuala ya birthday kama haya kwenye ukata.
Mandonga Mtu Kazi, sina mengi ya kusema. Yeah.
Hakuna cha maana tunaulizana huko. Dada Mungu leo hii, lakini off the camera, yani baada ya part unakaa, oh, inakuwaje mipango inakuwaje hivi. Kwa hiyo ushauri ni mwingi endapo kwa hakuna nje mambo ya pati pata nini, nje ya party tunakaa tunashauriana bwana, vipi ndugu yangu mimi wanasemaje hivi? Lakini tukuta kama hapa, oh Mungu shauri wangu kesho Mungu wewe hivyo, lakini hakuna cha maana tuzungumze hapa. Ni kuenjoy ya.
Imefika hatua akishaongea Ahmed Ally zile voice zake watu wanasubiri na wewe waone utakuja kufanya nini zaidi kwa sababu umewafurahisha. Haijawahi kutokea siku moja Ahmed Ally akala labda amemind akasema bwana ndugu yangu upepo wangu ujue.
Ahmed Ally yeye ni mtu ambaye kwanza anani support sana. Hata content anazotengeneza zingine kwa simtumii, nikipost ananiomba hebu nitumie hiyo. Yes, kwa hiyo amekuwa ni mmoja ambaye mimi ananitia moyo kwa sababu unajua mtu ambaye anamgia sauti yake, alafu yeye anaonyesha ile nia kwamba na kusupport. Yeah, kwa hiyo yeye mwenyewe sometimes akaona kote ziko mtandaoni, ananiomba hebu hii unayo, nitumie, namtumia. Kuna zingine kabla sijafanya namtumia, nataka nifanye hii, hii imekaje? Ananiruhusu yeye. Kwa hiyo imekuwa amenipa kwanza exposure kubwa, ingawa Simba sipate hela yoyote kutoka kwa Simba, lakini ile kuwa kwenye Simba na Ahmed Ally anavyonisupport na hisi ndio inatosha ya.
Sasa kwa sababu tuko na wewe hapa, tunatamani kupata kionjo hiyo mechi ya tarehe 25. Nimeona waraka wa Simba wanasema kwamba ikibadilishwa tarehe ya mchezo kutoka tarehe 15 hatutacheza. Natamani tuipate hiyo kwa sauti ya Ahmed Ally.
Mimi kama shabiki kwanza tuachie viongozi kwanza, wao wenyewe ndio wanajua nini kinaendelea. Lakini sisi hatugomi. Sisi ninavyoona hakuna mgomo wowote. Lakini tutaangalia upepo umekaaje hapa. Lakini kwa sasa hivi ukisema ni hapo ile ya Ahmed Ally ile nikisema nifanye mimi siwezi. Yaani mpaka nimsikie alafu nifanye. Kitu kingine, mambo ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ukiangalia interview zake zinacheza kote kote. Kwenye kobi inacheza na kwenye kuhamasisha inacheza, kwenye kufundisha inacheza, yaani inacheza kote kote. Kwa hiyo yule ni mtu mwenye akili sana, anatumia akili sana.
Ndio.
Ya kwenye kuongea. Ndio maana wengi wakiiga kuongea wanafungiwa. Mara fine milioni ngapi? Yaani hivyo. Kwa hivyo hapo samani kidogo nje ya nini?
Juzi niingia mtandaoni nikaona Mwijaku alisema bwana usoniana kale.
Hapo ndio.
Ile mimi alisema Mwijaku kwamba kuna baadhi ya wasanii wa makomedi wanajazana.
Ndio.
Kwenye
Matukio ya watu.
lakini hii tukio la comedian, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona maana makomedian walivyoambiwa vile, baadhi ya makomedian hata mimi nilireact. Sasa jambo la comedian la kwetu, mbona hawajaja wewe? Sababu wapo lakini wamekuja kidogo, sio ambao walikuwa wewe hapo sasa ni inakuwa shida kuelewa.
Au mnaanza kujibrandi sasa?
Kwa sababu Mwijaku alisema jamani, swala Bongo Movie mnajazana kibao. Sawa, wakaanza kutamaki macomedian. Hapa hivi ni comedian, mbona hawajaja wengi sasa? Mbona hamjaja wengi huku? Yaani comedian what's wrong? Comedian mbona hamjaja wengi huku?
Sahihi.
Kwa hiyo kama hivi tunamsupport jamaa. Mimi nakaa Buza, nimekuja mpaka huku. Sio jambo dogo. So nimekuja hapa kumsupport mshikaji.
Sawa sawa.
Ila makomedian kama sio Bongo Movie peke yake, no, Bongo Flava. Njoeni. Mimi mnaenda wengi. Hata makomedian wakisema njoeni, mje wengi. Mimi nichongolee Mwijaku sasa, nimeweza kumuelewa Mwijaku sasa hivi.
Okay.
Yani kwa sababu alisema makomedian mnajazana sana Bongo Flava. Okay, hili jambo letu sisi, mbona mjejezana huko? Wanahesabika Mwanya, nani? Wanahesabika. Kwa hiyo makomedian tuwe na ushirikiano.
Kwa Mwijaku yupo sahihi.
Mwijaku kwa kuongea vile, mimi nakuja kujionea hapa. Naweza kusema Mwijaku alikuwa yuko sahihi. Kwa sababu jambo la comedian mwenzetu, mbona tujituzea wengi ila kwenye Mbosso watu wana kibao, makomedian kibao hujazana pale mbele pale wanakuwa zina nini kile. Unajua lakini sasa anasema kwa Mwijaku alikuwa yuko sahihi. Sababu hapa la comedian hawajaja wengi.
Sawa sawa.
Wanatakiwa waje wengi kumsupport mshikaji, hata kesho labda pengine Mr. Mwanya bwana na kitu fulani, waje wengi kumsupport.
Ndio.
Lakini akisema Ben Pol, Bongo Flava, Bongo comedian, comedian wanacheza wanakaa mbele pale kabisa, wanakaa hapa swala la comedian, lakini hawajaja wengi.
Comedian yao. Sawa sawa.
Wewe umeona watu wangapi wa comedy hapa?
Wachache.
Ah, uchache. Lakini sema Mbosso, sema Jux wanajazana kibao comedy. Wanakosea.
Sahihi.
Wa support jambo lolote la comedian. So yeah.
Basi tukale keki ndugu yangu, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana ndugu zangu, na neno la tuchezi litatoka baada ya uongozi ukisema. Uongozi, neno la tuchezi litatoka endapo uongozi ukisema ne tunacheza au hatuchezi.
Neno?
Ila kwa sasa hivi tumetuliza kwanza akili.
Ndio.
Na Ahmed amenipigia simu hapa.
Wimbo wa kupokezana.
Ahmed amenipigia simu. Kaniambia waambie Watanzania watulize mioyo. Watulize mioyo. Jibu litatoka. Muda si mrefu jibu litatoka.
Au sio?
Wasijali. Na tarehe 25 kwa mujibu wa viongozi wamesema tutashiriki, lakini muongozo utapata kwa kama tutacheza au tucheze, lakini kwa kuona tutacheza.
Asa, shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana. Mmekunywa vinywaji?
Shukrani sana.
Vinywaji vingi au vinywaji vyali?
Vipo vya kutosha.
Vimekutosha? Sema jambo.
Yaani.